Bana majirani, huyu ambaye unamwona mbele yetu ni Mkude Simba Bwakila na majina mengi sana, au sio? Na leo para ambassador wa Girl Sport Betting. Mkude, mambo vipi?
Safi, kwema.
Uko poa?
Mambo yanaenda?
Ndugu yangu mpole au?
Na sio upole. Unajua kila kitu Mungu ndo anapanga, unajua. Wewe unaweza ukapanga hivi lakini Mungu akapanga kitu kingine tofauti. Ni muda mrefu kama nilivyosema pale, ni muda mrefu sana makampuni haya ya betting huwa wananipigia simu, tunaonana kwa ajili ya kuzungumza, lakini mara nyingi huwa tunapishana katika makubaliano ya fedha, kiwango mimi ninachotaka na wao ambacho wanataka. Kwa hiyo sio mara ya kwanza hawa watu wa betting, ni makampuni mengi, lakini mara nyingi waga tunashindwana pesa. Lakini hawa mabwana ujio wao tulikuwa tunashikana shikana, lakini mwisho wa siku wamekuja, tumeelewana, na leo ndo nimetambulishwa rasmi kwamba mimi ndio ambassador wa kampuni hii.
Thamani ya Mkude Simba ikoje kwa hizi deals ambazo labda watu ambao wanamtaka kufanya naye matangazo na vitu kama hivi, endorsement? Thamani yako ikoje?
Mimi yani kwa mtu yoyote atakayemhitaji Mkude, tunakuja tunakaa mezani tunazungumza, umenielewa? Lakini sio jambo la kukaa na media tukaanza kusema bwana mimi kiasi fulani pesa fulani ndo nafanyia, hiyo sio kweli. Lakini kwa mtu yoyote au kampuni yoyote itakayemhitaji Mkude kufanya naye jambo lolote lile, tunakaa mezani tunazungumza, tukikubaliana basi tunafanya.
Mkude naye huwa anabeti.
Kwa nini asibeti? Mkude anabeti, na ndio maana leo hii yeye amekuwa ambassador, na ni kampuni hii ni kubwa, na mimi ndo ambassador wa kwanza kuwepo ndani ya kampuni hii. Na bado wanahitaji wasanii, na mimi ndo nitakuwa mtu sasa wa kuchagua yule aje yule asije. Kwa sababu
Okay, kuna ile kubeti mke, mtu anaweka let's say Simba na Yanga zinacheza, mtu anamweka mke wake kama bondi na nini, kwamba Simba ikishinda basi mke wake atachukuliwa na vitu kama hivyo. Ishautokea hivyo kwako wewe?
Yani kwa sasa hivi au kipindi cha nyuma, mimi sijawahi kubeti hizo habari hata siku moja, ila kubashiri masuala ya mpira nilishawahi kufanya.
Kipindi cha nyuma labda.
Na ndio maana pale nilizungumza katika vitu vya kubashiri, hasa hizi betting ambazo zipo, kuna makampuni mengi hayako, yani hayajanyoka hivi, si unanielewa? Lakini ukweli ni kwamba kampuni ambayo mimi ndo ambassador sasa hivi, Gari Sports Betting, wako sawa, si unanielewa eh? Wako sawa.
Kuna issue moja, wewe watu wanafahamu wewe ni shabiki wa Simba. Alafu hii betting haichagui shabiki. Tuambie wewe unawezaje kuhandle hiki kwamba watu wasiamini kwamba haya mambo yanaingiliana mambo ya ushabiki Simba na nini, si unajua zile. Na Yesu umenielewa.
Yaani ikitokea siku unataka kuweka mzigo na wewe shabiki wa Simba, afu Yanga ipo kwenye ubora na Simba ndo timu yako, wewe unaangalia kwanza mapenzi au unaangalia kwanza pesa?
Kubashiri kuna baki pale pale. Kubashiri kuna baki pale pale, na watu wengi ambao wanabashiri huwa wanaangalia kwamba kwa sasa timu gani inafanya vizuri. Kwa hiyo mapenzi yatabaki pembeni na kubashiri nako kutakava nafasi yake. Umenielewa? Kwa hiyo sitoangalia kama mimi niko Simba au mimi niko timu nyingine, timu gani? Yanga. Mimi sitoangalia hicho.
Kwa maanake unaweza ukahama Simba kwa sababu ya pesa. Yani kwa mfano mtu anakuwekea doge nono.
Hatumaanishi kuama, tunazungumzia kubashiri. Sawa sawa na mwanamke unampenda lakini yeye Mkristo, wewe Muislamu.
Okay, moja kitu ambacho kilitrend mara ya kwanza kabisa ulikuwa unatumia jina la Lufufu, nadhani familia ya Lufufu yenyewe ikakufuata ikakwambia au ikakuomba uachane na ile issue. Na kwa tetesi ambazo nilizisikia kuwa issue zilifika hadi mahakamani na vitu kama hivyo. Leo tupo na wewe na nataka utokee clear ilifikia wapi?
Kwanza swala la mahakamani sio kweli. Ili swala alikufika mahakamani, isipokuwa kwa mara ya kwanza nimepokea message kutoka kwa mtoto wake na marehemu Lufufu. Mtoto wa kike alinitumia message ya kuniambia kwamba niachane na kile ambacho nakifanya. Lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe akanambia wao familia wamekaa, hawajaona umuhimu wa kunistopisha mimi kufanya kile kitu. Lakini pointi kubwa ambayo wao hawaitaki, ambayo nimegundua mpaka sasa hivi, kutumia jina la mzee. Lakini kama ukizungumzia radha za Lufufu, kama utakuwa unafuatilia utagundua kuna utofauti.
Tafuta DVD ya tafasiri Rufufu na vitu ninavyovifanya. Alafu mimi sifanyi kwa ajili ya maslahi. Rufufu mimi niko naye kama burudani tu. Clip ya dakika moja ndo naingizia maneno, ndo hiyo hiyo. Haijai kutokea Rufufu ikanipa chochote. Na ndio maana walivyosema bwana acha, kwangu mimi haikunipa shida.
Okay. Kuna comment moja niliona kwa sababu nimeona ushindani ambao upo, maneno ambayo yanazuka upande huu na upande huu baina ya Babalevo na H Baba, Babalevo aking'ang'ania kuwa Diamond ana nyumba 129 na kitu kama hicho. Na wewe ukaenda uka comment nadhani unakusema kuwa nyumba ambazo unazifahamu za Diamond zinafika 14. Tell me kuhusiana na hili na kile ambacho kinaongelewa na Babalevo na H Baba pia.
Unajua sasa hivi ukiangalia kama game ya mziki, kama kuna watu wanataka waiharibu hivi, inawezekana likawa mzaa au tukalichukulia kama ushindani au tukachukulia kama burudani kati ya Babalevo na mwenzie H Baba kwa sasa, lakini baadaye yanaweza yakaja yakatokea mambo mabaya kuliko burudani tunaoipata sasa hivi. Diamond anachukiwa na watu wengi sana, lakini sio mashabiki. Wengi wanayemchukia Diamond ni sisi wenyewe wasanii, lakini yote ni kutokana na hatua ambayo yeye amefika. Hata mimi pia nina maadui, lakini ni wasanii wenzangu, umenielewa? Lakini wananichukia kwa sababu mimi nishawaacha mbali sana. Mimi ndio maana mwenzio mchekeshaji akiongea ongea huwa namwangalia afu naona anajisumbua huyu. Mimi level nilokuwepo na wao tofauti. Kwa hiyo Diamond kuhusu nyumba, ukweli kabisa, hata kama kuna madalali, hata unaweza ukaenda Sinza pale ukauliza, watakwambia ukweli. Kwenye ukweli tuseme, tubakie tu kwenye ushindani wa mziki, ila katika kushindishana mali au vitu gani anamiliki yeye Diamond katika wasanii wa hapa Bongo, Alikiba na Diamond wamejipanga, wako vizuri.
Kwa kile ambacho hao hilo wanakiongelea, kwa sababu muziki sasa umekuwa na utimu, unaona timu hii na timu hii, kama ambavyo Babalevo amekuwa akiongea, yeye yuko timu WCB na vitu kama hivyo, na tunamwona H Baba ambaye anaongea yuko Konde Music Worldwide kule kwa Harmonize. Yale maneno ambayo wanarushiana baina ya hizi timu mbili, unadhani inajenga?
Nimesema mwanzoni inawezekana kujenga kwake ikapitia kwa njia ya burudani, kwa sababu muda mwingine wanatufurahisha. Unamwona H Baba kaomba 10,000 kaambiwa ana karuka huko. Muda mwingine unamwona Babalevo naye amefanya kitu hichi. Kwangu mimi naona kama burudani. Mpaka kuna wakati mwingine natamani hata niwaalike nyumbani kwangu, niwalipe tu waje kunichekesha. Nijaribu kuongea na Babalevo, ametaja kiwango, lakini nimeona si vizuri kumwalika kuja kwangu kwa pesa aliyoitaja ndogo. Nimemwambia akajifikirie, acha uchizi. H Baba nimezungumza naye, bwana nahitaji burudani, wachekeshe tu watoto wangu. Hela aliyoitaja ndogo, nikamwambia kajifikirie. Kwa hiyo kila mtu nimempa nafasi. Babalevo kajifikirie, H Baba kajifikirie. Kwangu mimi nawachukulia kama wachekeshaji.
Yes, Musa, ukiachana na leo press conference baada ya kuposti katika akaunti yake ya Instagram, baadhi ya mashabiki wengi wa kwako wewe walikuwa wanajua leo wanaenda kupokea labda ile filamu ambayo ulikuwa unaitambulisha sana ya binadamu. Na yes, unawaambia nini mashabiki zako?
Aha. Tamthilia ya binadamu iko tayari kila kitu, na karibuni hapa tunaanza na itarushwa TVE pale pale. Kwa hiyo nafikiri kuna kikao chetu cha mwisho leo juma ngapi leo? Jumanne leo tarehe 1 Kesho Jumatano nafikiri tunakaa kikao chetu cha mwisho, tutalizungumzia hili.
Kitale, mi bwana niende direct, kuna issue ambayo inaendelea Baraka na Stan Bakora na wewe umehusishwa ya kurushiana maneno makali kwenye Instagram na Baraka akakulenga kabisa, kama unamtuma mwambie hivyo, na umeiona hiyo na hisi alipost na wewe ulicomment, na Stan Bakora pia ametia neno hapo. Ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya wewe Baraka pamoja na Stan Bakora?
Juzi nilikuwa naangalia interview Wasafi nafikiri. Fera alizungumzia utofauti wa Juma Nature na Chege. Utofauti aliozungumzia, mimi nawapa kazi nyinyi waandishi, fuatilieni vizuri kati ya Stani na Baraka. Hiki kinachojadiliwa nje sicho wanachogombania, kipo ambacho wanagombania, na kati ya watu wawili wao kuna mmoja ndo kinamuumiza sana. Kwa hiyo hii kupostiana, sijui huyu mweusi, sijui wewe shoga, sijui nini, kote huko wanazunguka. Katikati kuna mtu ambaye ndio Tatizo. Umenielewa? Sio mtu, tuseme ni watu kati ya Stani na Baraka. Kuna mmoja alianza kuchukua mwanamke wa mwenzie, mwenzie naye akaja akalipiza kuchukua mwanamke wa mwenzie. Kwa hiyo kama wamebadilishana. Kwa hiyo ugomvi wao ndio uko hapa. Kuna mmoja amechukua mwanamke ambaye hajiwezi. Kwa hiyo ugali sasa hivi kidogo tatizo. Yule aliochukua mwenzie sasa hivi wanajiweza, wanatembelea na maisha mengine yanaendelea na wanawezeshana, wanazidi kufungua mabiashara. Kwa hiyo kuna mmoja inamtesa hapo, kuna mmoja anashangilia.
Uko karibu sana na
Mwanzoni kesi zao mimi ndio ilikuwa ni mtu ambaye tunakaa tunajadiliana kwamba bwana sio twendeni hivi sawa, twendeni hivi, twendeni hivi. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, yani naona kama inazidi kuwa sumu. Tunaweza tukalichukulia mzaa sana, lakini hata bibi yake na Stani alinipigia simu mimi akanielezea vitu, lakini nimwambia mimi Baraka siwezi kumfuata kwa sababu Baraka kukaa naye sio mara ya kwanza. Yeye ndo anataka ushindani, mwenzie hataki ushindani. Wewe ulifanya hivi, ulimchukua shemeji yako, mimi sikutangaza kwenye media, sina shida yoyote. Wewe umepata mtu wako ambaye hata yule nani dadake, nani yule mwanamke wake na Baraka nani? Naji hajui kuhusu hii story. No, we. Naji huyo ninayekwambia ni mzuri. Yeah?
Yaani Naji mbovu kumshinda yule.
Sasa hapo wewe unataka kugombanisha. Ila nimekwambia ila huyo ni mzuri kuliko Naji. Na hata ukikaa hivi ukijiuliza Baraka alimpataje, unaweza kuona huu uchai wa Mwanza sio rahisi. Baraka hana hadhi ya kuwa na yule mdada. Mdada yuko na Stani sasa hivi. Yuko na Stani. Nafikiri jana alitaka mpost. Jana alitaka mpost, nikamwambia utaharibu kila kitu.
inaonyesha Stani ndo kaiba sasa.
No. Hujaelewa. Baraka kipindi mimi nataka tufufue mastori mengi. Baraka kipindi ana matatizo, alikaa kwa Stani. Baraka alikuwa na kitu. Baraka akachukua goma la mwenzie. Goma la mwenzie tukasuluhisha, mwisho wa siku.
Kakaribishwa nyumba kaondoka na chumba.
Mimi bwana sitaki kuongea hivi. Mimi nashukuru. Nashukuru.